Kufuatia baadhi ya wachezaji wa Yanga kutokushiriki mchezo ambao utachezwa kesho dhidi ya Costa Union. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema kikosi kiko tayari kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Costa Union ambao utapigwa kesho Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza katika mkutano na wanahabari kuelekea mchezo huo, Kaze amesema mara nyingi Costa Union ni timu inayowapa changamoto kila wanapokutana nayo, lakini anaamini Yanga iko kwenye wakati mzuri zaidi kuwakabili wagosi hao wa Kaya. Kocha Kaze ameendelea kusema, tuna deni na mashabiki wetu kwenye mbio za ubingwa, naamini tuko vizuri kuwakabili Costa Union, timu ambayo inatupa ushindani mkubwa kila tunapokutana, alisema Kaze. Kaze amesema pamoja na Costa Union kutokuwa na matokeo mazuri katika msimu huu, timu hiyo ina wachezaji wengi wenye vipaji, hawapaswi kuwadharau. Akizungumzia utayari wa kikosi, Kaze amesema ukiondoa mlinda lango Aboutwalib Mshery ambaye ni majeruhi, winga Tuisila Kisinda alipata changamoto katika mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania, na baada ya mazoezi ya mwisho leo watafanya tathmini kuona mchezo huu ambao utafanyika kesho ni baina ya Yanga dhidi ya Costa Union, na timu hizi mbili zikikutana mara nyingi huwa kuna jambo la kushangaza na matokeo yasiyotarajiwa huwa yanajitokeza. Kwa hiyo mchezo huu mimi naona utakuwa ni mchezo mkubwa sana kutokea siku ya kesho, na ukizingatia pia Yanga wana majeruhi wengi kutokana na majanga walioyapata dhidi ya Polisi Tanzania. Ni nini maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa Yanga ambao utafanyika kesho? Je, unaona kuna ushindi ambao utapatikana kwa Yanga ama ndo ushindi utabaki kwa Costa Union? Costa Union kwa mchezo ambao wanaendelea kucheza mara nyingi huwa wanaleta matokeo mazuri sana na ni mechi ambao huwa inapendwa zaidi. Lakini pia ni kukaribisha kwenye channel yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.
Asante. Ili kupata habari zetu,
Karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.